Azam FC na leo Mwalimu Hamadi Ali. Nafikiri Yanga before mechi niliwaambia kwamba leo kuna mechi ya kucheza. Yaani leo haiwezi kuwa kama mechi ya Ken Gold, haiwezi kuwa kama mechi ya Tanzania Prisons, Mashujaa, Kagera Sugar. Leo ilikuwa ni lazima walete A game yao. Lazima wawe kwenye kiwango ambacho hatujawahi kukiona msimu huu karibuni, ndo waweze kushinda mechi ya JKT Meja Jenerali Isamuhyo. Hii mechi ingeweza kuchezwa hata mwezi mzima. Kwa hali ilivyokuwa, hii mechi ingeweza kuchezwa mwezi mzima na still matokeo yangeendelea kubaki ni hayo hayo. Defensively JKT, oh, fantastic. Yani ilikuwa sio mchezo, watu wamefanya kazi. Uliona walichokuwa wanafanya Yanga sometimes mpaka baadaye walibadilisha wale mawinga. Walitoa seti ya mawinga wakaingiza seti mpya ya mawinga. Umeelewa? JKT, mawinga, mafullback wale Karim mwanzo alianza na George. Mwalimu baadaye akamtoa George akamuingiza Gado. So umeelewa? Nyota wa mchezo hii leo alikuwa Wilson Nangu Cannavaro. Huyo mtu sio mchezo. Yaani huyo mtu kama ulimbo, mipira yote inakuja kwake. So umeelewa? Scouting ya nchi yetu sometimes inatusuta kwa sababu Nangu ametoka timu ya championship. Timu ya championship ya TMA. Umeelewa? Lakini uliona strikers wao Dube alipata nafikiri one shot of target. Si ndio? Mpira mmoja tu Dube alipiga nje. Lakini JKT defensively walikuwa fantastic. Vita ya Karim na Mzize, unaweza kumuona Karim kama na mwili mdogo hivi. Lakini Mzize alishindwa kabisa. Baadaye aliswap, Mzize kaenda kule, Pacome akaja huku. Karim yuko pale pale. Sio, umeelewa? Lakini walikuwa superb. Kulikuwa hakuna makosa. Midfielders katikati ulikuwa unaona mwalimu mwanzo alianza na Msengi pamoja na Machezo. Baadaye Msengi kidogo akaonekana kama tanki lake limeisha, akaingia Maka Edward, sio, umeelewa? Lakini ulikuwa unaona kulikuwa hakuna njia ambayo Yanga walikuwa watapita. Walikuwa out of idea. Ndio maana pale mwanzo nikasema hii mechi ingeweza kuchezwa hata miezi mitatu na sisi bado matokeo yangeendelea kubaki ni yale yale.
Mzee wa Jambia, umeainisha vizuri mchezo kiufundi. Unaweza kusema JKT katika mchezo wa leo alikuwa bora kuzidi Yanga?
Kabisa. Kabisa. Ilifika hatua Yanga walikuwa hawajui nini wafanye. Out of idea. Umeelewa? Waliwauliza Yanga maswali magumu ambayo kimsingi walikuwa hawana majibu. Njia za katikati zilikuwa zipitiki. Pembeni ndo kabisa. Labda huu uwanja ungekuwa angani labda, sio?
Angani kwa maana ipi?
Yaani ungekuwa hapo somewhere angani hapo. Sio? Ndo angeweza kupita. Lakini JKT walikata njia zote. Zote. Na ulikuwa unaona energy level yao hii mechi hata ingeongezwa dakika 90 nyingine bado alikuwa na uwezo wa kucheza.
Sawa Oruma, tumeona leo kocha ameopt kuanza na Chama na game nyingi zenye intensity lakini pia tight marking. Mara nyingi tumeona Chama amekuwa hawezi kuweza kuhimili. Nadhani kocha aliangalia nini kwa Chama na akamweka Aziz nje?
Labda tu alitaka kuwa tofauti. Yaani kwamba mwalimu aliyopita alikuwa mpi nafasi sana Chama, leo nianze na Chama, Azizi aanzie nje. Labda tu hicho ndo ambacho alitaka kuonyesha. Lakini in terms ya kile ambacho wanakileta kiwanjani, nafikiri mchezaji ambaye angeweza kuwapa Yanga matokeo leo ni mchezaji ambaye hayuko Yanga. Kwa namna ambavyo JKT walikuwa wanacheza. Mchezaji ambaye angeweza kuwapa Yanga matokeo leo, huyo mchezaji Yanga hawako naye.
Nani Chasana?
Hayupo.
Ikangalombo.
Sijui, yani hayuko hata Yanga mchezaji. Ikangalombo si yuko Yanga? Huyo mchezaji hayuko Yanga. Sio, umeelewa? Hakuna chochote ambacho Yanga wangeweza kufanya leo na wakaondoka na matokeo ya ushindi. Sio, umeelewa? Na hiyo ndo heshima ambayo JKT wanataka kuitengeneza kwenye uwanja wao. Kwa mwisho wa siku ukija Meja General Isamuhyo ujue huji kuchukua alama.
Yaani lazima ujue kwamba kuna mechi unakuja kucheza.
Nadhani kocha Hamdi Miloud ameanza ku inject falsafa zake kama alivyosema. Aina leo Yanga alivyocheza, unahisi kwamba ameanza kugusagusa mifumo yake ama ni amekuta tu ile?
Angetudanganya. Yaani hata kama Yanga angeshinda leo alafu watu waambie Yanga ameshinda kwa njia zake yeye, angetuongopea. Sio, umeelewa? Ilikuwa lazima leo timu lazima imsaidie. Na hata kocha aliondoka Ramovic bado tulikuwa tujamuona yeye kwenye timu. Timu ilikuwa inashinda zaidi kwa falsafa na njia za Gamondi. Kwa hiyo bado nilikuwa naamini hata kama Yanga ikitokea wakibahatika, nilikuwa sioni kama wanaweza kashinda. Yaani kama
Zimbwe